Bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, tumekutana hapa na Mnandi JR Mnandi Junior, shabiki na mwanachama ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mnandi JR, mambo vipi bwana?
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anaonijalia pumzi, nimeamka salama
Mambo yanaenda bwana?
kama alivyopangwa.
Bwana, nimekuona tena unarekodi video na mshambulia Muhindi wa Simba. Kulikoni bwana Mnandi JR?
Muhindi huyu unaona kuna kitu labda anakitafuta bado hajakipata. Unajua ukishafanya kitu umeteleza kama mwanadamu, unatakiwa ukiri kwamba hapa mimi nimeteleza, sawa eh? Uombe lazima maisha mengine yaendelee, na kama unaona ulichokiongea kiko 100% basi kaa kimya, jifanye kama mjinga. Kukaa kimya pia sio kitu kigumu, ni kitu rahisi tu. Tulia, mambo mengine yaendelee. Wewe unajua ulichokiongea kiko sahihi, kwamba wewe basi ulitaki, tulia tu. Ya nini na kukurupuka na kutoka tena na kuanza kupaza sauti, sawa, na kuanza kujiapia na kuwataja watu kwamba machawa hao. Nani chawa sasa? Chawa utanitaja mimi chawa, sawa? Je, na hao wadau kwenye comment nao machawa? Mimi nimekujibu, mimi si chawa, sawa? Na hao wadau kwenye comment wanakukalia kooni nao machawa, au nao nimewaelekeza jinsi ya kuongea kwamba waongee hivyo unavyotaka mimi?
Kwa hiyo anakuita wewe anakuita wewe ni chawa.
Si ndio maana yake sisi tuliomjibu, maana yake si ndio tumesababisha watu watufuate kwenye upepo wetu? Maana yake sisi machawa, ndio maana wanaendelea kumkalia kooni yeye na kuambia kwamba anatumwa. Sawa? Sawa, mimi chawa nimekubali, mimi chawa. Je, na hawa wadau pia waliokujibu wote machawa? Ukiacha sisi mashabiki wenzake ambaye maarufu, sawa, tuliomjibu na hao wadau kwenye comment. Maana majibu kayapata kwenye comment. Sio maneno yetu sisi, kwenye comment. Je, kilichotokea mechi ya juzi uwanjani alikuja? Nini kimemsababisha asije uwanjani? Kama anajua alichokiongea kiko sahihi na wana Simba wamekupokea vizuri, hawajakipokea kwa negative, mbona uwanjani hajaja juzi? Alikuwa anaumwa? Mbona jana kaonekana kwenye kipaza anaongea na akiwa na confidence ya kutosha? Manake alikuwa sawa, kahofia kuja kwenye ile mechi kwa sababu anajua kwamba kwenye comment maneno mengi mule yaliandikwa na yeye amemuogopesha kuja uwanjani. Kwa hiyo sasa anatoka anaendelea kujiaminisha kwamba yeye bado ni mwamba. Tumwambie tu kwamba Simba sio mali ya mtu, Simba ni mali ya watu. Sawa? Simba sio mali ya mtu, Simba ni mali ya watu. Kama yeye bado anajimwamba fai, anawataja watu machawa, yeye anachokiongea ndio kiko sahihi, basi bora akae kimya. Yaani ndio dawa, yaani kukaa kimya ndio dawa.
Kwa hiyo mnamtaka Muhindi wa Simba nyamaze.
Akae kimya. Sawa? Katoka kwao India, Simba kaikuta. Kwani kazaliwa hapa yule? Yule katoka kwao India, Simba kaikuta. Akae kimya. Sio kuleta huu mdomo mdomo. Hauleti faida. Mdomo mdomo wa nini sasa? Unatusaidia nini sasa sisi mdomo mdomo? Sisi sasa hizi tuna focus na mechi zetu sasa hizi. Tuna mechi mbili zimekaa karibuni hapa. Tuna mechi leo, lakini pia tuna mechi kesho kutwa tarehe 20. Mechi ya kibabe kabisa. Umeona bwana, na Coast tunadondoka sisi finali, tunamsubiri mwali wetu. Tunamsubiri mwali wetu. Sasa wewe unaanza kutupigisha kelele, kesho tuna mechi unapiga piga kelele. Maana huyu kama kuna sehemu mtu anamwambia nenda kaseme hivi ili mawazo yao yabadilike baada ya kuanza mechi, wawaze wewe Muhindi. Sasa tuwaze Muhindi. Sisi tunawaza mechi zetu sasa hizi. Ila kumjibu tunamjibu kwa sababu ni sehemu ambayo anataka kutufanya sisi muda wote masikio yetu tusikie maneno yake. Ndio maana nilimjibu.
Lakini yeye si ni shabiki mwenzenu wa Simba.
Hata yani kuwa shabiki mwenzetu sio shida. Sasa hivi kashabadilika, yeye shabiki wa kwenye matope huko. Akashabikia kwenye matope, sio Simba Sports. Kashabadilika, sio Simba.
Lakini nimeona anasema kwamba yeye nia yake haikuwa mbaya.
Kama nia yake haikuwa mbaya, siaombe radhi. Mbona kang'ang'ania kwenye msimamo ule ule? Eti anasema oh, mimi nilisema kama. Kwani lile ndo la Simba li? Kama likuwa la Simba. Watu wasininukuu vibaya. Kwa hiyo sisi hatuna akili. Yeye ndo ana akili nyingi sana. Ndio anajifanya anajua sana kuongea. Alafu mimi ni maoni yangu. Maoni yako peleka kwa familia yako, maoni yako unapeleka kwenye taasisi ya watu wengi. Maoni yako peleka kwenye familia yako. Maoni yako unapeleka kwa nani? Nani anakuelewa kwenye hilo? Yaani maoni yako unapinga maendeleo, unaniambia hayo maoni. Wewe ni adui. Wewe ni Yuda. Unaniambia nani hayo ni maoni? Alafu unawataja watu machawa. Chawa unamjua wewe? Wewe unamjua chawa anakuwa wa aina gani? Tuheshimiane. Huu mpira sasa hivi hautaki maneno maneno kwenye ukweli. Maneno yanakuja pale timu inapofanya vibaya. Maneno yanakuja pale mtu kaahidi ahadi zake hazijatimia. Lazima tumwambie. Kwa tunafikiri leo Jeruti kaahidi hizo ahadi zake, endapo msimu unaisha hajatimiza hata ahadi moja, sisi tungemwacha salama. Tungemwambia umetuahidi mchezaji hakuna. Umetuahidi gari hakuna. Sasa mtu katimiza hivyo vitu na kafanya vitu vingine vya ziada. Sikatoa tu gari tano hapo kwa wachezaji wa kigeni wale. Hakutoa crown. Crown ya kutoa. Yeye Muhindi katoa nini?
Hili lililokuja hili Eliza used zile gari tano natoa bonus kwa wale wachezaji kile Ase Oula, kila Libase gwe. Bora ya kusema au used kaliona hili tu. Tuache bwana. Endelea kufanya biashara zako, kuendesha familia yako. Simba achana nayo.
Aendelee?
Kufanya biashara zake na kuendesha familia yake, aachane na Simba. Timu kwao India ipo, kwa kashangilia timu yake ya India.
Ah, Mnandi bwana. Mnafikia huko?
Timu kwao India ipo, halazimishi kushangilia Simba. Akashangilia timu ya taifa lake. Halazimishi kushangilia Simba.
Yaani mnamtaka?
Akashangilia timu ya taifa lake huko. Kama umekuja hapa kufanya kazi, fanya kazi. Acha maneno maneno.
Aje?
Acha maneno maneno. Simba sio timu ya tarabu.
Ah, Mnandi bwana.
Ndio namwambia tarabu wenyewe kina Mzee Yusufu. Sawa, hawaachie kina Mzee Yusufu fani zao. Sio habari ya tarabu sio kwenye football. Hatutaki huu. Kwa sababu kikaribia mechi analeta maneno. Mbona alikaa kimya muda wote huu? Hakutoka tena kuongea. Alivyonijibu mimi aliongea tena. Sasa alikaa kimya. Kwa nini kaona kesho tuna mechi kakurupuka jana anaongea? Anamaanisha nini? Maanake kuna sehemu watu wanamuagiza. Nenda kafanye 1 2 3.
Kwa hiyo unamaanisha
Sasa tumwambie alo mtuma kafeli.
kwamba anatumwa?
Anatumwa. Kuna huyu na kile kitoto kinachoitwa pacha kile ambaye akijaacha ziwa la mama yake. Nacho kinatumwa sasa hivi. Hivyo hivyo vinatumwa sasa hivi. Huyo mtoto anaitwa pacha akanyagi uwanjani. Yeye anajifanya muhindi kopi akanyagi uwanjani. Muhindi anakaa Masaki au Uzalamoni. Huyo muhindi huyo.
Sasa
Muhindi anakaa Masaki Uzalamoni atakuwa muhindi.
mwindi anakaa wapi?
Masaki ya Uzalamoni hapo kwetu. Sasa muhindi anakaa Masaki. Wewe muhindi anakaa Masaki Uzalamoni. Sio Masaki ya Dar es Salaam, ya kwetu Uzalamoni. Acha anasema muhindi. Muhindi unalima kule uko shambani unalima unatangaza wewe muhindi. Wewe ushawahi kumuona muhindi anauza genge? Huyo muhindi huyo.
Ah, Mnandi bwana.
Ah, wewe ushawahi kumuona muhindi anauza genge?
Mnafikia huko?
Ah, ngoja, ushawahi kumuona muhindi anauza genge?
Kwa mnafikia huko sasa?
Ah, hamna muhindi hapa.
Eh?
Au muhindi anatembeza dawa zile kama Masai. Ushawahi kumuona?
Anatembeza?
Anatembeza dawa kama Masai. Wewe ushawahi kumuona muhindi anatembeza dawa kama Masai? Yupo. Wewe ukishamuona hivyo tu. Sawa? Ujue huyo mgonga ulimbo. Yaani ukimwona yuko hivyo ujue mgonga ulimbo.
Mgonga ulimbo na maana gani?
Mgonga ulimbo atajua. Mgonga ulimbo ana maana gani? Wewe mgonga ulimbo unajua, kwani wewe ulimbo hujui? Wewe una ugeni na ulimbo hujui. Kwa hiyo atuache bwana kwenye jambo letu. Atuache kabisa. Kama sisi machawa, sisi kupe, atuache. Yeye aende huko mbele, hakuna timu yenye machawa, aende huko. Huu sio muda wa kutupigisha kelele sisi. Sasa sisi tunawaza kwenye mechi zetu. Tunazimaliza vipi na tunapataje ubingwa. Kwa hiyo yeye kama anataka basi jipya, aende kwao India huko.
Ah.
Akatafuta hilo basi lake jipya.
Kama anataka?
Basi jipya aende India.
Ndio mnafikia huko Mnandi?
Si wanatengeneza kwa kampuni za magari zipo India. Aende kwao huko India akatuletee hilo jipya. Sisi tunalitaka. Alafu aone kama tunaendelea kumkalia kooni, kumwambia kwamba wewe kweli unakataa basi used hatukutaki, atuletee jipya. Mwenzake sikaleta Eliza ili used anasema yeye akatuletee ajuza. Tunalitaka.
Na Mnandi bwana.
Wewe unapokipinga hiki kibovu, lete cha kwako ili upinge kwa hoja.
Lakini wewe Muhindi wa Simba una namba yake. Kwa nini usimpigie simu mkazungumza?
Nimpigie nataka nini sasa? Tunazungumza nini sasa? Nataka kuoa kule kwenye familia yake au? Au tunataka nini? Tunataka kufanya biashara gani mimi na Muhindi bado tupigiane simu. Sawa? Yeye akiongea kwenye kipaza sauti akiigusa klabu, sisi wenye mamlaka kuizungumzia hiyo klabu tutazungumza. Kwa sababu naamini hawezi kujibiwa kule, anajibiwa na sisi. Tulikuwa tunasafiri boti moja, lakini kashatoboa hiyo boti, sasa hivi huyo anavuka maji kwa miguu.
Da.
Sasa hivi maji anavuka kwa miguu.
Sasa mwisho wake itakuwa nini sasa kwenye
Mwisho wake ni kukaa kimya. Yaani atakaa kimya tu. Mbona uwanjani tayari kashaanza kuacha kuja uwanjani, wakati ilikuwa kila mechi anakuja uwanjani. Kinachomsababisha asije uwanjani nini? Kashajua madhaifu yake, anaona noma. Sura yake ataiweka wapi akija KMC? Huyu alikuwa anaenda Meja Jenerali mechi zote, lakini mechi ya juzi kumuona uwanjani, na tulitoka kwenye break hapa zaidi ya wiki mbili. Ina maana alikuwa hana hamu ya kuiona timu yake. Alikuwa hana hamu ya kumuona Elie Mpanzu eti au Ino Noemba, alikuwa hana hamu ya kumuona Libase Gwe, alikuwa hana hamu.
senyi baadhi yenu si mlisema asifike
Tatu sichota chama alikuwa hataki kumuona mwamba wa dunia.
baadhi yenu si mlisema asifike uwanjani?
Nani? Yeye mwenyewe aibu yake ndio inamsababisha pale asije uwanjani. Hicho kitoto ninachokwambia kijaacha ziwa la mamake. Uwanjani nacho akiji siku hizi. Kwa sababu kinajua mechi tayari nishatafuta engo ya kuisema vibaya Simba uwanjani anaenda kufanya nini? Sasa hivi haji uwanjani. Kwa hiyo kina Mchome washaongezeka.
Akina
Kina Mchome washakuwa wengi sasa. Idadi ya kina Mchome inaongezeka.
mtama akina nani bwana?
Mbona watakula aibu yao msimu huu?
Eh?
Watakula aibu yao. Msimu huu watakula aibu yao.
Ah!
Nenda waona kabisa wanaenda kula aibu yao. Lakini sisi sasa hivi hatudili na wao. Sisi tunadili na mipango yetu.
Kwa hiyo Mnandi Junior, wewe unataka Muhindi wa Simba ombe radhi au?
Hicho ndio kitu cha msingi tu. Asikae kutangaza oh, ana hapa viapo kibao, mimi situmwi, mimi siagizwi. Sawa? Kama unajua wewe hutumwi na uagizwi, kwa nini uliongea kwamba basi hii uzidi wewe ulitaki? Hilo likiwa uzidi ulitaki, likiwa jipya Ally Kamwe aje kulizindua. Ally Kamwe msemaji wa klabu yetu aje kulizindua. Kachangia shilingi ngapi mpaka aje kuzindua basi letu? Yaani hiyo nguvu na shauku unaitoa wapi ya kumwambia kwamba Ally Kamwe aje kuzindua basi la Simba? Eti kwa kigezo gani? Kwa mahaba gani aje kuzindua basi la Simba? Yeye aende kuzindua vyura kwenye bwawa kule. Azindue basi la Simba wapi na wapi? Na sisi hatuna watu wa kuzindua basi mpaka yeye. Yeye nani? Chifu au nani? Kwa kila sehemu aliongea maneno shiti. Kwa watu wache. Sawa eh? Habari ya kusema si hao machawa si nani? Wewe ndo chawa. Tena ndorobwe kabisa.
Yeye ni nani?
Ndorobwe.
Ah, Mnandi bwana.
Eh. Ile mimbungu ambayo inang'ata ng'ombe.
Mnafikia huko?
Si unaijua ile?
Mnafikia huko? Mnafikia kurushana maneno makali kiasi hiki Mnandi?
Sasa yeye akasema sisi machawa kwa sababu sisi tumemjibu, watu wamefuata upepo wetu, kumkalia kooni kumwambia yeye anaagizwa na anatumwa. Si ndio alichosema jana? Kwani tunaongea kitu ambaye hajasema?
Da.
Yeye ndio alichokisema. Umeona bwana. Sasa aliniambia mimi wewe una kazi. Wewe una kazi, mimi unanilisha wewe. Nishakuomba buku yako mimi wewe. Acha dharau.
Alikwambia?
Eh, si alisema siku ile wakati ananipa mimi onyo. Kwanza mimi sina kazi. Sina kazi, mimi nakaa kwako. Mimi nakaa kwako. Mimi nalipa kodi kubwa kuliko wewe. Alafu unaniambia mimi sina kazi. Acha dharau. Wewe muhindi unakaa Masaki Uzalamoni kule kodi shilingi 5,000 unaniletea mimi maneno ya kebei. Mimi naishi mjini. Mimi nalipa kodi kubwa kuliko wewe. Eti huna kazi. Sina kazi. Wewe unanilisha mimi. Tuheshimiane.
Mnandi.
Eh. Wewe muhindi unatembeza dawa kama Masai unatangaza wewe muhindi. Wewe muhindi unatembeza dawa unasema wewe muhindi. Eti wewe unatembeza mkongo huko barabarani unasema mimi muhindi. Muhindi anatembeza mkongo. Muhindi wa wapi anatembeza mkongo? Eti acha dharau. Wewe ushateleza, chutama uombe radhi. Hutaki kaa kimya.
Kama?
Sawa? Hutaki kaa kimya, tusikusikie tena unaongelea Simba. Yaani tusikusikie tena. Sawa? Usisababishe tukaongea maneno mengine ambayo tukustahili kuongea. Usitulazimishe. Sasa hizi mawazo yetu na fikira zetu zote zinawaza mechi zetu, sio kitu kingine chochote.
Kwa hiyo unamtaka Muhindi wa Simba?
Hatuna muda sasa hivi wa kujibishana na mtu kuimba naye tarabu. Sawa? Kama unataka kuendelea kuimba tarabu, katafute mwenzako uimbe naye tarabu. Timu ziko nyingi za kuizungumzia. Kwani lazima azungumzie Simba? Sasa hizi kombe la dunia linaendelea huko. Kwa nini asizungumzie Spain huko? Eh? Kwa nini asizungumzie labda Senegali, Congo, Cape Verde huko? Zizungumzie, si timu zote zipo kwenye bara lako la Afrika. Una haki pia kuzizungumzia sasa hizi hizo kwenye kombe la dunia, lakini Simba iache. Simba ina watu wataizungumzia, sio wewe. Sawa? Wewe endelea kufanya mambo yako, achana na sisi.
Bwana Mnandi Junior, shukrani sana.
Asante sana.